Jenga taifa letu. Jenga, jenga taifa letu. Jenga, jenga taifa letu. Jenga, jenga taifa letu. Nataka kujenga shule. Jenga. Ndio sekondari yetu. Jenga. Naomba jenga. Jenga, jenga sekondari yetu. Jenga, jenga sekondari yetu.
Hizo ni shangwe na nderemo za wananchi wa kijiji cha Nyankoronko kilichopo wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, wakipokea mifuko 50 ya simenti pamoja na tripu moja ya mchanga kutoka kwa mbunge wa jimbo la Buhigwe Felix Kavejuru kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari iliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi.
Kazi ya mbunge ni kupeleka changamoto za wananchi bungeni ili zitatuliwe, na tunashukuru. Niliomba nipate shule. Kata hii ya Buhigwe tumepata milioni 603 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya. Ina maana sasa shule itakapojengwa idadi ya wanafunzi ambao wanafika pale Buyenzi itapungua. Lakini wakati huo huo nyie mkawa mmekwisha ongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana. Mmekwisha anza na ujenzi huu. Nimpongeze mkuu wa wilaya yetu Kanali Michael Masara Ngayarina kwa moyo wa upendo, aliwaletea mifuko 20. Makofi kwake. Lakini nia na shabaha yetu katika wilaya hii ya Buhigwe, tungependa kila kijiji kiwe na sekondari. Kila kijiji kiwe na nini? Na sekondari. Na tayari tuna vijiji vingi ambavyo vina sekondari. Hamjachelewa, lakini mmefika. Mungu awabariki. Amen. Kutokana na nguvu niliyo nayo na ya ofisi yangu, nitakuja kuwaunga mkono wa Nyankoronko kwa milioni 7. Na kama tu hiyo haitoshi, leo nimekuja kuangalia nikiwa na kianzio tayari. Tuna mifuko 50 ya simenti. Hiki kigari hiki kinabeba tule tugari tule tudogo tudogo mchanga wa tripu 6. Kimeleta hapa kwa milioni 1. Kwa hiyo leo tuna kianzio cha milioni 2,200,000. Sasa baada ya kufika hapa kwenye eneo hili, naona mchango niliotarajia kuutoa na jinsi mlivyonipokea ni mdogo. Sema baba. Nyankoronko oye! Ni lazima kwenye ofisi yangu tufikishe mchango ambao zitatimia milioni 10 na kuendelea. Juzi nimechangia kwenye ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi, mmeona? Tulipeleka mabati, tunamshukuru Mungu. Na hapa ni lazima tutakuja tena tuje na mabati ya geji ya 28, geji 28, bandari 10 ni lazima zije hapa. Unapopewa nafasi kama kiongozi, hii ni sehemu tu ya historia. Jiulize, nikitoka watu watanisimuliaje? Uongozi ni simulizi, ni koti la kuvaa ambalo unapewa kwa muda, kesho wanampa mtu mwingine. Je, wakikuvua hilo koti watu watakusimuliaje?
Kwa upande wao wananchi, baada ya kupokea mchango huo, wakatoa neno la shukrani kwa mbunge huyo, ikiwa ni pamoja na kumzawadia zawadi kwa namna anavyopigania maendeleo kwa wananchi.
Mimi jina langu Osilida Kwigize, mzaliwa Nyankoronko. Yaani mimi nashukuru sana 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 sana, maana tulikuwa tumekosa shule, tulikuwa tunaenda Buhigwe, Buhigwe nafasi haipo, lakini kwa vile mmejitokezea hapa mkatuletea shule na sisi tupate watoto wapate kwa kusomea hapa, na sisi nimeshukuru sana sana sana.
Kwa majina naitwa Jenesia Mfatie Bahego, ni mkazi wa kijiji cha Nyankoronko. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan Kwa kumteua mbunge wetu Felix Kavejuru kwa kuja kutuunga mkono sisi wana Nyankoronko, tunatoa shukurani kubwa. Mpaka sasa tuko naye kwa kuja kutuunga mkono. Nasi tunakuahidi kama wana Nyankoronko, katika uchaguzi ujao tupo pamoja kwa kukupa kura.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kijiji cha Nyankoronko Veronica Wilfred akaeleza namna wananchi walivyohamasishana na kufanikisha ujenzi wa shule hiyo.
Tulifanya kazi kubwa sana kuwaunganisha wananchi kwanza ili wawe kitu kimoja, tufanye kazi moja. Tulifanikiwa juhudi hizo za kuunganisha kijiji na tukaendelea na michango. Kwa bahati nzuri wananchi waliitikia sana mpaka kufika hatua ya lenta ya hapa tulipofikia hatua ya lenta tumetumia kama milioni 4.5. Na saizi tunaendelea kuhamasisha wananchi. Tuna zoezi la kuchimba msingi wa madarasa vyumba 3, vyoo matundu 6. Kwa kukamilisha zoezi hilo tunatakiwa kama 7,775,000 ili kukamilisha majengo hayo kwa hatua ya lenta. Lakini pia tumehamasisha wananchi na kufanikiwa, tuko kwenye zoezi la ufyatuzi wa tofali ambao ni nguvu kazi ya mwananchi. Na bado wananchi hao tumewahamasisha tena kwa mwitikio mkubwa, wanaendelea kusogeza mawe kwa nguvu kazi ya mwananchi ili tuinue hivyo vyumba 3 vya madarasa na vyoo matundu 6, shule yetu iweze kusajiliwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa zawadi aliyotuletewa, mifuko 50 ya simenti na mchanga wa kutosha. Tunashukuru sana kwa niaba ya wananchi na wadau wengine wote walioendelea kunyosha mkono mpaka kufika hatua hii tuliofikia, wametusapoti sana. Tunawashukuru sana. Sisi nitasimamia vizuri rasilimali hizi na kuendelea kuwahamasisha wananchi mpaka pale jengo litakapokamilika.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.